Nimuita Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hoja iliyo mbele yetu, hoja ya bajeti kuu pamoja na uchumi, mwenendo wa uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kukumpongeza sana ndugu yangu Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba, daktari wa uchumi, naibu waziri wa fedha, lakini nipongeze sana makatibu wakuu wote ambao wapo katika wizara hii na watendaji wote kwa ujumla. Kwa kweli wameleta bajeti ambayo inatupa mwelekeo mzuri wa tunakokwenda na tunakotoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchumi wetu unakwenda vizuri, unaonyesha uhimilivu, sekta ya benki inaonekana ina afya, lakini sio hilo tu, mapato yetu ya ndani yamezidi kuongezeka mwaka hadi mwaka pasipo kutumia nguvu kwa utawala wa sheria bila mabavu wala kuindana. Dalili inaonyesha kabisa kwamba mambo haya hayaji kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya uongozi mahiri wa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na kuwa na maono mazuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti hii imekuja na msukumo mkubwa sana kwenye sekta ya binafsi. Tumeweza kuona mambo mengi ambayo yamekuwa yakifanyika ambayo yanaonekana yatafanyika katika kipindi hiki cha mwaka unaokuja, yanayoashiria ni kwa namna gani serikali sasa inaona, miradi ya sekta binafsi ya muda. Lakini nitaje moja tu kwenye eneo la sekta ya madini ambako kwa kweli kulikuwa na ukakasi mkubwa wa kuweka vifungu ambavyo havitabiriki katika sekta ya madini ambavyo vilikuwa vinazuia kutafuta fedha pale ambapo ungeweza kutumia, na kwa hiyo ilikuwa ina attract kodi. Sasa hiyo imeondolewa na nina uhakika sekta yetu ya madini inaenda kupaa kwa kasi zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, yako mengi ambayo yamefanyika, lakini ningependa niliongee jingine moja la mambo ambayo serikali imeamua kuyafanya kwenye udhibiti, kwenye BRELA. Kulikuwa na ukakasi mkubwa sana, na mimi nilikuwa kwenye kamati ya viwanda, uwekezaji na biashara, ambapo tulikuwa tumetoa maoni kwamba ni vizuri serikali ikaangalia kule ndio kwenye SMEs nyingi zinakuwa registered, lakini kwa mfumo uliokuwepo ilikuwa ngumu sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu uchumi wake umekuwa sasa tunaongelea bilioni 85.4 na umetoka bilioni 69.9. Ni nchi ya sita na tuna nchi tano juu yetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa jinsi ninavyoona uwekezaji unaoendelea, hali ya kutabirika inavyozidi kuwa katika nchi yetu, miradi ya mikakati, uwekezaji katika sekta ya LNG, kwa kweli na rasilimali tulizonazo, na bila kusita uongozi kamili barabara mahiri wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, nadhani sisi katika miaka michache ijayo lazima nchi hizi tatu za juu yetu tutazipita kama tutakwenda katika mwendo tunaoenda nao. Lakini nipende kusema tuna sekta moja ambayo mimi nataka kuiongelea kwa undani kidogo, sekta ambayo ninadhani ingeweza kuwa na mchango mkubwa zaidi katika uchumi wetu, sekta ya misitu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta hii ya misitu ni sekta kubwa, lakini mchango wake ni mdogo sana kwenye uchumi. Sekta hii kwa nchi nyingine ni sekta inayoleta mchango mkubwa sana katika chumi za nchi nyingine. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta hii inaweza kutusaidia kuokoa fedha za kigeni. Sasa hivi pamoja na ukuaji wa uchumi hapa nchini, lakini bado tuna tatizo la kwamba balance of payment kidogo tuko kwenye deficit. Ni kwa sababu bado tunaagiza vitu vingi kuliko tunavyopeleka nje. Kwa hiyo sekta hii ya misitu inaweza ikasaidia. Sekta hii ni sekta jumuishi, inatoa ajira nyingi sana, na sekta hii ina uwezo mkubwa wa kuchochea viwanda mpaka ngazi ya vijiji. Ndio maana lazima wizara na serikali iangalie hii sekta kwa makini sana. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho wa siku sekta hii ina uwezo mkubwa sana wa kuchangia mapato makubwa kwa serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa uhalisia Ukichukua mti sasa hivi wa mbao unaweza kurecover 30% tu peke yake, na 62% ya mazao ya misitu ni mbao. Na ukiprocess mbao hizo, Mheshimiwa Mwenyekiti, utapata katika meta za ujazo 200,000, meta za ujazo 200,000 utarecover meta za ujazo 80,000. Kwa bei ya milioni ya 250,000 utapata bilioni 24. Hiyo ndio value ya container moja la mita za ujazo 200,000. Lakini ukienda kwenye mazao ambayo yamehandisiwa katika hizo hizo magogo ya ujazo wa 200,000 mita za ujazo, unaweza ukarecover up to 80% ukapeleka kwenye MDF. Lakini ukisha recover hiyo unapata mita za ujazo 170,000. Bei ukiwa China kwa hiyo MDF ukiwa China ni 600,000. Maana yake ni kwamba hizo 200,000 mita za ujazo unaweza kupata bilioni 102. Bilioni kutoka bilioni 24 bilioni 102. Lakini ukichukua hizo hizo hiyo container la ujazo wa 200,000 inaweza ikazalisha pieces 2,300, 283,000 pieces. Hizo pieces zinaweza zikazalisha furniture kwa bei ya China. Furniture hizo ambazo sisi tunanunua kwa milioni 10 zinauzwa 800,000. Maana yake ujazo ambao unaweza ukapata bilioni 226 bilioni. Kwa hiyo umetoka 24 ambazo tunapata hapa, umekwenda kama tungekuwa tumeongeza value tungepata 102, lakini ukipeleka kwenye furniture unapata bilioni 226. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta hii inatakiwa iangaliwe. Ukiangalia TFS wana mashamba karibu 11, mashamba hayo yanazalisha karibu TCF 100,000, 1,300,000. Sasa mimi nimesema nimechukua 200,000 tu peke yake. Ukimultiply hizo na uzalishaji wetu wa mwaka mzima wa 1,300,000 mara 200, hata calculator inakupa error. Maana yake ni trillions of money tunazipoteza kwa kuto kufanya value addition on a serious way katika nchi hii. Na kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, hii forestry is gold, forestry is gold by itself. Inaweza ikatuzalishia kuliko hata dhahabu. Nchi kama Vietnam, juzi juzi tu tulikuwa na uchumi uko sawa kabisa, lakini Vietnam wameingia kwenye eneo hili la forestry, wamemove kutoka wanazalisha sasa, wana export mazao ya misitu kwenda nchi nyingine. Bilioni 7 walianza mwaka 89, wamepanda wakafika bilioni 12. Sasa target yao ni bilioni 25 kwa misitu tu. Sasa nipende kusema wizara inatakiwa eneo kwa ukaribu sana, na cha kufanya ni kwanza kuimport technology ambazo ziko rahisi, ambazo zitasaidia sisi kuingia kwenye uhandisi wa mazao ya misitu. Na tunaomba sana kwa kuanzia tu watupe zero rating katika importation. Kulikuwa na swala la madawati, mtu amelia hapa, tuna uwezo mkubwa wa madawati na kuna vijana hapa wana uwezo mkubwa wa kutengeneza madawati 1500 kwa siku, tukiweza kuwa empower. Tunasema tutatengeneza mabilionea. Mabilionea tuanze kwa kuwa empower watu watumie softwood kutengeneza madawati ya nchi nzima. Inawezekana.
Asante sana.
Proposal ilikuja, lakini mtu mmoja akadhania kwamba watu wana maslahi binafsi, tukapoteza miaka 5 ya kutengeneza madawati. Sasa tunatumia madawati ambayo kwa kweli bado tunalia kilio kikubwa, hatuna madawati. Tuna mbao, tunahitaji teknolojia tunaweza tukaimport halafu tukatengeneza madawati. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi.
Asante sana.
Naunga mkono hoja.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Deo Mwanyika. Nilitaka niwakumbushe waheshimiwa wabunge kwamba ni dakika 8 8.